Choke me, dead me, sikata me, RIP me.
Who is your daddy?
David Chagari Kigarabe.
Who is your daddy?
You is dad.
Who is your father?
You is father.
Who is your gogo?
You is Zogwa.
Iligulwa.
Welcome to Awinja News. Na leo hii niko nyumbani kwa soko kuu ya Kawangware ambapo tunataka kumwangazia mama mmoja ambaye anafanya biashara ya kuuza vifuniko vya asali. Na ako na aina tofauti tofauti ya vifuniko vya asali, design pia ni tofauti tofauti, bei pia ni tofauti. Kwa hivyo ningependa tu kumwomba mpiga picha wangu akapate kupanua kamera yake ili tuone vifuniko vya asali ambazo mama huyu anauza. Very nice. Na najua wengi wenyu mmezipatia majina tofauti tofauti. Kuna wale wanasema pandi, wengine wanaziita ngota, sisi tunasema shibunguye, wengine wanasema zuruale, wengine wanaita hii tongosto ama ukipenda mkata sehemu. Na wale pia wa mnaona pia sehemu ziko hapa na rangi pia ni mingi sana. Na hapo awali nimezungumza na huyu mama akapata kunielezea mojawapo ya changamoto ama challenges zile anapitia ni kwamba biashara imerudi chini. Kisa ni kwamba wanawake siku hizi wameamua kwenda komando, yani tupu, hawavai. Na pia unapata customers wengine ati wanakuja hapa wanabargain sana, wakicomplain wakisema, "Oh, hizi ni nguo tunavaa ndani, mbona unatupatia na hii bei?" Na vitu zingine mingi. Naona ameenda kuomba change pale, kwa hivyo muda usiokuwa mrefu ataungana na sisi. In the meantime, wacha tumeze mate, alafu tukirudi tutajisikilia direct kutoka kwa mdomo ya farasi. Usiende mbali.
Awinja. Awinja. Aki woye. Nikikuita hata itika.
Ni nini sasa?
Niko na shida hapa. Uta imagine. Sasa hii maneno mi nitawezaje? Nipe simu yako, nataka kupigia watu wa Equity. Yaani wananipigia simu wanasema ati akaunti yangu iko deactivated. Sijui niwatumie PIN number, account number, ID number, ati aki ndio wafungue. Na wamama wanangoja niwapatie pesa yao ya chama. Si hao wataniua.
Hebu nione hiyo namba wamekupigia nayo.
Ndio hii.
Ah, unataka kuwapigia?
Sina kuambia wamesema wanataka kuactivate.
Sikiza na nisikize kwa makini. Equity ama staff wao hawezi kukupigia simu wakuitishe confidential information. Ati PIN hawawezi.
Usiniambie.
In Saa hii Equity imetoa nambari ambayo ni moja na ni yao, ambayo ni 0763 000 000.
Na ndio nashangaa. Ngoja. Umesema 07
63 000 000. Na sio hii namba wamekupigia nayo.
Na si.
Si ulikuwa umeingia box ya kugongwa na vile unatembeanga hapa Kawangware kuchisiku, vile unajua. Mbona hii haujui?
Ndio watajua wajui. Ndio watajua wajui.
Enda
Si mimi nishajua hiyo namba, hata ushaniambia. Wacha wajaribu kupiga simu.
Wajaribu kupiga.
Lakini wewe Awinja.
Wewe. Wewe. Wewe.
Acha nichukue kibeti niende
Watu watakuona unafanya nini? Angalia, unaona vile watu wanadanganya kirahisi. Equity wako na namba moja ambayo ni 0763 000 000. Hizo zingine wachana nazo. And if you don't know, now you know, now you know.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Ah, basi. Iko sawa. Mafundi wanafikiria wasipokuja hapa kazi hakuna kitu itafanyika. Kwani hii nani amefanya? Ai, hawajui what a man can do, a woman can do bestest.
Uongo, uongo. Hiyo ni uongo bwana.
Haya, kumbe mko hapa. Nilikuwa tunataka kuwakumbusha ya kwamba Equity tuko on 24/7, eh? Na in case uko na kashida kokote ambapo ungependa kuwapigia uwaelezee, na unatumia line yoyote ile, unaweza kuwapata kwa 0763 063 000. Na kama unatumia line yako ya Equitel, unaweza kudial 100 na utasaidika. Alright? Okay. Na pia kama ukisikia kuna kakasi ka troopers ka ujengo, niletee hapa. Nafanya hii kazi. Sasa hii hakuna kupakua.
The next day.
Huyu nani? Hello.
Hey, mambo?
Mzuri, na nyinyi?
Aki wewe, si mmenyamaza?
Sasa tutasema nini?
Mpaka nashindwa. Mpango wenyu ni gani siwaoni?
Na baby shower ya Katenje ni weekend. Kwani hamkuji baby shower ya Katenje?
Obane, hiyo baby shower sioni kama nitafika kwa sababu hata fare yenyewe sina.
Aki jamani, na vile mimi nakuanga nimekuaminia fashion yako, nilikuwa nataka unisaidie, unichagulie ile kamisi itaingiana na hiyo nguo. Aki mwana umenikosea. Okay, theme ni red, wako na mpaka theme. Red, imagine Katenje ameamua tu baby shower yake theme ikuwe red. Who does that? Hata sio blue ama pink, red. Sasa nilikuwa nataka unichague ile kamisi itaingiana na hiyo nguo.
Na hii red unajua lazima ujue utachagua aje kitu yenye utavaa nayo. Wewe unasema unataka kamisi?
Ai bana, sasa tufanye aje? Ama nikutumie hizo picha kwa WhatsApp uniambie kamisi gani itaingiana na hiyo nguo.
Ati WhatsApp? WhatsApp itatuwestia time, wacha tufanye mambo ni real time, my friend. Video itafanya kazi mzuri.
Hata wewe umefika kwa kuvideo call.
Wacha kwanza hata mimi nikupigie.
Aya, wacha nipatilike basi nikuje tufanye. Aya.
Eh.
Ehe. Aya, ndio hii. Nimefanya kamsi ya black. Unaona vile nakaa vizuri mpaka nimwachia kaslit. Mimi nakwambia naenda kuwa kunywa. Watu watajiuliza hii baby shower ni ya Awinja ama Katenje.
Sasa hii ya black nayo, ai hapana. Ki black si ni kamisi watu wengi wamezoea. Hebu jaribu huko ingine nione.
Aya, wacha nifae ingine.
Pole.
Nini tena?
Oi, pole. Aki nilidhani niko na bundles, kumbe sikukuwa nayo.
Hauna bundles. Na vile ulikuwa umejichocha hapa tio, wacha nikuvideo call. Ah, mwana unaniangusha. Si ni juzi tu hapa nimekwambia Airtel wako na offer. Ile amazing data bundles. Ukinunua tuseme kama ni ya wiki moja, wanakupatia 500 MBs kila siku. Hata sasa ndio tumalize hii video call, nunua MB ya 50 bob. Juu yake watakupatia 500 MBs ya bure.
Fanya hivi, wacha ninunue bundle saa hii saa hii tena niku video call.
Kwenda na vile ulikuwa umejifanya hapo unajua. Unaona aje hiyo? Ndio ile rate nilikuwa nakwambia sasa.
Hey, wow. Hebu geuka. Si unaona red hata nyuma iko sawa kabisa. Vaa hiyo red.
Kwa hivyo niache hii slit ikae hivi. Mwana, si nitawamata kwa hii baby shower. Nitawaua. Umesema hiyo inaweza?
Hey, hey, hey. Ai!
Nitakupigia mapicha wewe ushangae. Haina shida, nitamsalimia. Aya, pateng. Aya, aya.
Early the next morning.
Nani alisema mimi si mtoto wa Mungu? Eh? Mimi nakwambia matajiri wanakuanga wamedharau watu sana. Mtosi, habari ya asubuhi?
Nzuri sana.
Unajua unaongea na milionea saa hii. Mimi nimekuja tu kukuambia sifanyi tena hii kazi yenu ya nyumba. Mnaonanga ni kama mnanisaidia sana kunitreat kama slave. Awinja, fanya. Oh, Awinja, chukua awi.
Okay.
Hey, mimi saa hii ni milionea bwana.
Kwa wapi chai kwanza?
Chai ya nini?
Chai.
Nani anakuserve chai? Nani anakufanyia kazi? In fact hata naweza kukuandika kazi sasa hivi ukitaka. Equity wamenipigia, wakaniambia you are the winner of 10 million Kenya shillings. Kitu tunataka tu kwako, tutumie PIN number yako, ID number yako na account number yako. Tunakufanyia nini? Tunakuwekea 10 million kwa account.
So washaweka.
Hawajaweka, si nataka kuwatumia hizo
Na unaongea hivi vyote ni kama wameweka.
Wanaenda kuweka, kwani inachukua muda gani? Nataka tu nikitoka hapa nje hata nishaorder taxi.
Let me see. Wacha nione namba wamekupigia nayo.
Ndio hiyo.
Hii namba wamekupigia nayo.
Ndio hiyo. Ehe.
Confirm, is this 0763 000 000?
Si hiyo, lakini wamenipigia kutoka headquarter ya Equity.
Si hiyo. Good, good. Kenye unafanya, you are dealing with wakora. Wao ni wakora una deal nao. Go back, niletee chai tafadhali.
Unajuaje ni wakora?
Ah.
God have mercy.
The only number Equity unaweza kupigia nayo ni 0763 000 000. Sawa? Asante sana. Rudisha hizo vitu tafadhali, uende sasa uwekee milioni ya ukweli chai.
Haina neno mzee. Chai yako ungeipenda aje, white au black?
Asante sana. Ah.
Ukitaka nikutengeze kuku ya mayai ya kienyeji ama broiler.
Tengenezea sasa ya milionea sasa, tengeneza chai ya milionea sasa, milionea wa ukweli.
Haina shida mdosi.
Asante sana eh?
Asante.
Okay, asante.
Oi, nitakuwa mgeni wa nani? Afisi nilikuwa nimejiwekea haki.
And remember, Equity will only call you from one number, 0763 000 000.
Ah, mtosi.
Yes?
Kachai kako tayari.
Asante.
The following day.
Guy, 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 guy.
Out! Toka nje!
Tumwage tusimwage? Tumwage tusimwage? Tumwage.
Naona ulifikiria. Eh?
Wallahi wallahi, huyu ni demu yangu.
The blood of Jesus.
No be juju be that.
Ilikulwa. Walikula.
Napata mrembo ama niendelee kuvuta bangi?
Eh?
Imeletwa na maji. Imeletwa na maji. Na hata mkiangalia wewe mwenyewe utaona hii ni kitu ya kuletwa.
Awinja, unataka kuniua na furaha. Sasa hapa ni
Hii kitu haitaki mtu akunywe kama tumbo iko uchi. Twende ukule kitu kwanza, alafu unaweza kunywa kitu unataka.
Okay. Tuanze na part A, tumalize na part B.
Ndio hiyo.
Awinja, Awinja.
Kwenda.
Eh, Awinja. Awinja.
Kata simu, kata simu, kata simu. Tupo site, tupo site. Don't like disturbance of the head, you understand?
Unataka kuniua kabisa.
Sema kimeumana.
Achana na hiyo, let us focus.
Moraa ni nani?
Kumbavu zako.
Awinja, ni rafiki.
Umbwa wewe.
Rafiki, kama ni rafiki, si umshike tu simu yake.
Mbinguni. Haukanyagi.
Labda ako kwa emergency.
No, wachana nao.
Hauwezi kujua. Labda mtu amekufa kwao ama mtu amekufa kwenyu anataka kukuambia.
Kwetu hatukufangi.
They think we are fools? Do they think we are fools?
Wachana na yeye. Aki, tuendelee. Let us focus.
Unaona mimi ni mjinga, si ndio? Unaona mimi ni mjinga. Kama huyu angekuwa ni rafiki kweli, ungeshika simu yake. The fact that umekata hiyo simu. Cheki, fanya hivi, toka kwangu.
Eh? Awinja, saa hii kuna curfew.
Si inakaa kwa Moraa hakuna curfew, kama anaweza kukupigia simu saa hii. Enda kwa Moraa, hakuna curfew.
Awinja, it is not what you think.
What am I thinking? Kwa sababu unajua what am I thinking. Umeruka kwa conclusion tayari. What am I thinking? What am I thinking?
Nipeleke polepole.
Ah, hiyo simu imenipeleka mbio.
Treat me kama mgeni.
Unamaanisha? Kama mgeni, mgeni ambaye hana heshima. Sikiza, toka kwangu. No, toka kwangu. Kama mmezoea kufanyia watu wengine hivyo, mimi kwangu haifanyiki. Umesikia?
Ai, Awinja,
Toka kwangu. Toka kwangu. Toka Ah, sitaki tena ikuwe mvurugano, vita, niite majirani wakufanyie ile kitu.
kwangu.
Toka kwangu. Please. Toka, toka kwangu. She?
Mtu alipanda juu ya kiti, nilisikia kutuka ya masikio.
Toka. Toka kwangu.
Shetani, shetani na kiti.
Shetani mpaka mahali yuko alikuwa ametulia, mnamwekelea. Hata mahali yuko ameshtuka. Unaekelea shetani bure, wewe enda. Chukua simu yako ndio usikose simu ya kupigia Moraa. Toka kwangu.
Leo mimi ndio nakula. Kumbe mimi ndio naenda huko nje kukuliwa na chui.
Enda ukuluo.
Yaani hiyo itakuwa Cause of death.
Enda ukuluo. Chui ndio hiyo. Enda ukuluo. Hauna adabu. Mnazoea watu hapa ovyo ovyo. Mnakuja kucheza na roho za watu. Oh, mi yangu hamutacheza nayo. She, Moraa ni rafiki. Rafiki, eh? Shameless.
No.